Serikali imekamilisha mchakato wa kuunda kamati ya kitaifa ya kusimamia kuundwa kwa satelaiti ya nchi ili kuratibu na kusimamia shughuli za anga. Hayo yameelezwa mapema leo na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye kwenye mjadala wa bajeti yake kwa mwaka ujao wa fedha 2024/2025.
Tumefanikiwa kuunda kamati ya kitaifa ya usimamizi wa satellite nchini kwa ajili ya kuratibu, kusimamia na kuendeleza shughuli za anga za juu nchini katika mkakati wa kuwa na satellite yetu kama nchi. Kupata orbit mpya ya satellite ya 16 degree west kwa matumizi ya satellite za utangazaji na masafa mapya yatakayotumika katika kuboresha usalama wa mawasiliano ya angani na majini na kupunguza gharama za uwekezaji wa miundombinu ya mawasiliano nchini, kuwezesha ujenzi wa kituo cha mkongo wa baharini wa Afrika ambao una kasi kubwa ya 17 terabyte per second to 180 terabyte per second. Kufanya mapitio ya sheria ya usalama wa mtandao ya mwaka 2015 ili iendane na wakati wa sasa na pia iweze kujumuisha masuala ya kumlinda mtoto dhidi ya ukatili wa mtandaoni na masuala ya ugaidi mtandaoni. Katika mwaka wa fedha 2024/25, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 180 milioni 926 557 elfu.